Mara ya kwanza tunafanya mahafali ya kwanza kwenye kampasi ya Mtwara. Kabla ya hapo tulikuwa na utaratibu kwamba wanafunzi wanaosoma kwenye kampasi zetu sita walikuwa wanakutana kwa ajili ya mahafali kwenye kampasi tatu. Kwa maana hiyo wale wa Mtwara walikuwa na utaratibu wa kuja kufanya mahafali Dar es Salaam, na wanaotoka kwenye kampasi za Kigoma na Mwanza walikuwa wanaenda kufanya mahafali Singida, na wa Mbeya na Dar es Salaam walikuwa wanafanya mahafali kwenye kampasi zao kwa maana ya Mbeya na Dar es Salaam. Lakini kwa mwaka huu tumeanzisha utaratibu tofauti kidogo kwamba kila kampasi itakuwa inafanya mahafali kipekee kwenye mkoa wao. Kwa hapa Mtwara, kabla ya mahafali ya kesho, tumeweka utaratibu ambapo tutakutana na wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali. Tutapata wataalamu kama wawili hivi leo wataongea na wanafunzi, watawaeleza kuhusu masuala ya ujasiriamali, lakini pia jinsi ambavyo wanaweza wakafanya usahili kwa ufasaha na hivyo kuweza kupata kazi na kuweza kushindana na vyuo vingine kama ambavyo mtaona baadaye. Labda niongee kidogo sasa kuhusu mahafali ya kesho. Kesho timu wa 436, na wahitimu wetu hao ni wahitimu wa stashahada lakini pia na cheti kwenye masomo ya uhasibu, usimamizi wa biashara, usimamizi wa rasilimali watu, lakini pia tutakuwa na ambao wana maliza masomo yao ya ununuzi na ugavi. Kwa nitumie fursa hii sasa kuwakaribisha wananchi wote wa Mtwara lakini pia na mikoa ya jirani ili waje kuweza kuhudhuria kwenye mahafali haya ambayo tunategemea yatafanyika kwenye kampasi yetu mpya iliyoko eneo la Mji Mwema, na tunategemea maandamano yataanzia mjini, lakini baadaye mahafali yatafanyika hapa kwenye kampasi yetu ya Mji Mwema.